Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kukusalimia kupitia jina la Yesu pendwa, jina lipitalo majina yote. Kwa majina yangu naitwa Elijah Mtishibi. Leo Mungu amenipa neema niweze kufundisha kusema nawe kwa habari ya somo linalosema namna ya kumshinda shetani. Namna ya kumshinda shetani. Unajua shetani kila siku anapigana vita dhidi ya maisha yako. Anapigana vita dhidi ya afya yako, anapigana vita dhidi ya ndoa yako, anapigana vita dhidi ya uchumi wako. Lengo ni kuona unaishi maisha ya tabu na unaishi maisha ya kuteseka. Umeshindwa kufurahia wokovu, umeshindwa kufurahia ile hali Mungu alikuumba. Mungu alimuumba mwanadamu kusudi lake mwanadamu atawale na kumiliki, mwanadamu atawale na kumiliki, na shetani anaenda kinyume na huo mpango. Nisikilize mtu wa Mungu, si kana kwamba shetani anayo nguvu ya kutesa maisha yako, hapana, bali kuna vitu ambavyo hujavijua, kuna maarifa ya kimungu hujawa nayo, na ndio maana anaweza kupigana vita, anakutesa na anakushikilia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tutakwenda kuona namna ya kumshinda shetani. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hatua ya kwanza katika utangulizi wangu kwamba ni lazima umtii Mungu. Jambo la kwanza ni kutii sauti ya Mungu, ni kutii unaposikia habari za Mungu. Ukimtii Mungu, ukimpinga shetani naye anakimbia. Kwa hiyo shetani hana mamlaka yoyote juu yako, hana nguvu yoyote, ila kuna vitu tu haujavielewa, na ndiyo maana anaendelea kupiga vita maisha yako. Kwa hiyo shetani anapigana vita juu yako kushindana na wewe, lakini leo nitakupa namna ya kumshinda, hatua za kumshinda shetani kwenye maisha yako. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna ushindi bila kuwa na Yesu. Maana nguvu yetu ni Yesu Kristo. Nguvu yetu ya Roho, nguvu ya kushinda vita ni kuwa na Yesu Kristo. Unapokuwa na Yesu Kristo, unapompokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapokea nguvu ya kumshinda adui. Kwa nataka nikwambie hakuna ushindi bila ya kuwa na Yesu Kristo. Maana kwa nguvu zako mwenyewe huwezi kumshinda adui, huwezi kumshinda shetani. Kwa hiyo ili ushinde vita, umshinde adui, ni lazima umpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa nguvu, aliwapa uwezo, aliwapa mamlaka ya kufanyika watoto wa Mungu. Walifanyika watoto wa Mungu. Unapomwamini Yesu Kristo na kumpokea, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ukiendelea kusoma Biblia anasema ndio wale wanaoliamini jina lake. Ukiliamini jina la Kristo Yesu, unafanyika mtoto wa ufalme wa Mungu. Maana yake kuna uwezo, kuna nguvu inaachiliwa automatically juu yako ya kuwa mwana wa ufalme. Unapewa nguvu ya kutawala na kumiliki. Nisikilize, ukisoma mstari wa 10 anasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo unapoamini kwa moyo wako unahesabiwa haki, unaingizwa kwenye ufalme wa nuru. Mungu alimuumba mwanadamu, alimuweka ili atawale na kumiliki. Alimpa haki ya kutawala, alimpa enzi katika bustani ya Edeni. Ukisoma kule Mwanzo, baada ya Adamu kupoteza nafasi ambayo Mungu alikuwa amempa, adui alimiliki maisha ya mwanadamu, lakini Mungu akaendelea kuonyesha upendo, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie aokoke, apokee badiliko, awe sehemu ya ufalme. Kwa hiyo mtu akiamini kwa moyo anahesabiwa haki, na akikiri kwa kinywa chake anapokea wokovu. Kwa hiyo Yesu ndiye mlango wa ushindi. Yesu ndiye lango la ushindi. Yesu ndiye lango la ushindi kwenye maisha yako. Yesu ndiye lango la ushindi kwenye ndoa yako.
Yesu ndiye lango la ushindi kwenye biashara yako. Yesu ndiye lango la ushindi kwenye kazi yako. Yesu ndiye lango la ushindi kwenye wokovu wako na kwenye huduma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapompokea Yesu Kristo unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Jambo la pili, kutubu dhambi zote kwa dhati kabisa. Kutubu dhambi zote kabisa. Nisikilize. Mkristo bila Yesu hawezi kumshinda shetani. Wewe bila Yesu huwezi kumshinda shetani. Na lazima ukisha kumpokea Yesu na kumkiri, lazima utubu dhambi. Namba mbili ni kutubu dhambi. Kutubu dhambi zote. Dhambi hufungua mlango wa adui kuingia kwenye maisha yako. Uovu hufungua maovu, dhambi hufungua mlango wa adui kuingia kwenye maisha yako. Unaweza usinielewe kwamba mtumishi, dhambi inawezaje kusababisha adui anitawale? Dhambi ni lango kubwa ambalo adui analitumia kutesa maisha yako. Kuna mambo hayaendi ni kwa sababu kuna dhambi fulani ziko kwako. Ndio maana mambo yako yanaharibika, mambo yako yanavurugwa, kwa sababu kuna dhambi iko ndani yako inakusumbua. Kuna dhambi imekamata maisha yako, limekuwa lango. Hata ufurahii kuwa na Yesu, hata ufurahii kumpokea Yesu kwenye maisha yako, kwa sababu kuna dhambi imekung'ang'ania, kuna dhambi ziko. Sasa ili uweze kumshinda shetani, ni lazima kutubu dhambi zako zote kwa dhati, kutoka moyoni, kutoka moyoni, kutubu dhambi zako zote. Hebu tuone maandiko yanatuambia nini juu ya kutubu dhambi. Dhambi ni lango la adui kutesa maisha yako. Nimekwisha kukwambia dhambi ni lango la adui kutesa maisha yako. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 anasema hivi, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Yeye, tukiziungama dhambi, unapotubu dhambi, yeye ni mwaminifu, atakuhesabia haki. Tunahesabiwa haki kwa kutubu dhambi. Unapotubu dhambi unahesabiwa haki. Zile dhambi zinasamehewa, unasafishwa, unakuwa unasafishwa kwa damu ya thamani, maana alikwisha kufa msalabani. Maana yake unapotubu dhambi, yeye anakuhesabia haki, unafanyika mtoto wa ufalme wa Mungu, anaachilia. Maana yake unapotubu dhambi unafunga lango la adui, unamfunga mlango wa shetani anaotumia kutesa maisha yako. Unapoungama dhambi, lango la shetani linakuwa limefungwa. Kwa hiyo vita akipigana na wewe hata kuweza, kwa sababu ndani yako hakuna hatia inayokuweka mbali na Mungu. Manake dhambi humfarakanisha mtu, humweka mtu mbali na Mungu. Unapokuwa mbali na Mungu, manake shetani anakuwa na nguvu ya kukushinda wewe. Shetani anakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Lakini ukisha kuungama dhambi, ukatubu dhambi zako zote, Mungu hukaa ndani yako. Manake shetani hawezi kupata nafasi, kwa sababu ndani yako kunayo nguvu ya Mungu. Ndani yako kunayo nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako kunakuwa kuna nguvu ya Mungu kwa sababu umeungama dhambi zako zote. Na ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema hivi, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwa hiyo unapotubu dhambi zako zinafutwa, unahesabiwa haki, unapokea wokovu kwenye maisha yako. Unapokea wokovu kwenye maisha yako. Ili zije nyakati za kuburudishwa. Ukiendelea kusoma hapo anasema zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwako. Ni kweli umeteseka sana, umehangaika sana, shetani amekupiga vya kutosha, amekunyanyasa vya kutosha, lakini leo neema ya Mungu imekushukia. Anasema ukiziungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu na wa haki, atakuondolea dhambi. Tumesoma pale kwenye Yohana, na anasema ukitubu dhambi anazifuta kabisa. Kwenye Matendo anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, zipate kuja nyakati za furaha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili nyakati za furaha za kuburudishwa zije kwenye maisha yako, ni lazima utubu dhambi. Mstari ukisoma Mithali sura ya 28 mstari wa 13 anasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa nini hatafanikiwa? Kwa sababu dhambi ni lango la adui kutesa maisha yako. Dhambi inakuweka mbali na Mungu, maana yake maisha yako hautaweza kwa nguvu zako kumshinda shetani. Nimekwambia Yesu ndiye ushindi wa kumshinda shetani. Kwa hiyo dhambi zako ukizificha hautafanikiwa. Ili uweze kufanikiwa ni lazima utubu dhambi zote. Anasema bali yeye azungamaye na kuziacha atapata rehema, atapata rehema, atapata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye mlango wa ushindi. Kwa hiyo ukiwa na Yesu ukaungama dhambi zako zote, lango la adui unakuwa umefunga lango la adui na Mungu anakuwa anaweka makazi kwako. Ndio maana maandiko anasema kwenye ile Mithali, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani anakuwa kwenye maisha yako. Kwa toba inafunga mlango wa adui. Toba inafunga mlango wa shetani. Unapotubu unakuwa umefunga milango ya shetani. Nyumba ambayo milango yake iko wazi, kwa haraka sana itavamiwa na wezi. Kwa hiyo toba inafunga milango ya shetani katika ulimwengu wa roho. Unapokuwa umetubu, umejiweka mbali na dhambi, manake Mungu anakuwa karibu na wewe, unakuwa umefunga milango ya adui kuingia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kutubu dhambi kwa dhati na Mungu kukaa karibu na wewe, ukamkaribia Mungu, maana maandiko yanasema mkaribieni Mungu, tiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Maana yake ukisha kufunga lango la dhambi, Mungu anakaa ndani yako. Maana maandiko yanasema maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu, hata hataki kusikia. Maombi mengi umeomba huwezi kujibiwa kwa sababu dhambi inakufarakanisha. Shetani ni kukufarakanisha na wewe na Mungu ili usiweze kufikia kusudi ambalo Mungu alilipanga juu ya maisha yako. Kipengele namba 3 kinasema kudai ahadi za Mungu. Unapodai ahadi za Mungu baada ya kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatubu dhambi zako zote, ukahesabiwa kwa mwana wa ufalme, unadai ahadi, kudai ahadi, unadai ahadi Mungu alizoziahidi kwenye Biblia juu yako. Neno la Mungu ni silaha ya ushindi juu ya maisha yako. Neno la Mungu ni silaha ya ushindi juu ya maisha yako, mtu wa Mungu, isivyo kawaida. Na Roho Mtakatifu akusaidie, anisaidie uweze kunielewa kwa namna anavyotamani. Kuna viwango vya kimaarifa ya kimungu ikae ndani yako. Maana maandiko yanasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa katika Hosea. Kwa hiyo unapata maarifa ili uweze kumshinda adui. Kudai ahadi. Neno la Mungu ni silaha ya ushindi kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Neno la Mungu ni uzima ndani yako. Neno la Mungu ni silaha kwako. Hebu tuangalie kwenye maandiko ni namna gani neno la Mungu ni ushindi kwako. Ukisoma katika Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anasema hivi, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Maana ahadi za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, ni kweli, zipo. Unapoamini zile ahadi zinatembea na wewe. Tena kwa hiyo katika yeye ni amani, ni amina. Katika yeye ni amina, maana yake katika yeye imekuwa hivyo. Ndio maana anasema mpingeni utakapotamka neno tu, maana yake uweza uko ndani yako, utakachotamka tu, kwa sababu umeumbwa kwa sura ya Mungu. Akasema tumfanye mtu kwa sura yetu akatawale na kumiliki. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaporejea ile mamlaka aliyoweka ndani yako ya uumbaji inatokea. Unapolisema neno linatokea. Na ndio maana anasema mpingeni naye atawakimbia. Utakapompinga anakimbia, kwa sababu ndani yako si wewe unayesema, ni Mungu anasema ndani yako. Anasema ni amina. Mungu apate kutukuzwa kupitia sisi. Mungu apate kutukuzwa kupitia wewe hapo ulipo. Apate kutukuzwa kupitia wewe hapo ulipo. Udai haki zako, zile haki. Anasema huliangalia neno ili apate kulitimiza. Kwa Mungu huliangalia neno ili apate kulitimiza. Kwa unapodai ahadi zako ulizoahidiwa kwenye Biblia, maana yake unakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mawazo anayokuwazia Mungu si mabaya, na ndio maana neema imetokea kusikia neno hili.
Mawazo anayokuwazia Yesu si mabaya, ni mawazo ya amani, ni mawazo yaliyo mema sana, ili uweze kushinda vita vya kiroho, ili uweze kumshinda adui. Mawazo anayokuwazia Yesu si mawazo mabaya, na ndio maana leo ametupa neema tuweze kujifunza. Mawazo anayotuwazia Kristo si mabaya, ili apate kutukuzwa kupitia sisi, apate kutukuzwa kupitia wewe. Waliokuona katika hali ya kukudharau, wakute Mungu amefanya mambo ya ajabu, waseme fulani kuna nini? Kwa sababu umempokea Yesu Kristo ndani yako. Kuna mahali anatoa ahadi, alikuwa akizungumza na Yesu kwamba halitaanguka neno lolote katika jambo lolote litakalokuwa jema, halitaanguka neno lolote. Maana yake ukishajua kuwa mimi halitaanguka, halitaanguka. Maana ya kuanguka, yani hakuna neno ambalo Mungu amelisema juu yako hautaona utimilifu wake kwenye maisha yako. Kila aliloliahidi kwako, uzima wa milele utaupokea. Anasema mtapata uzima wa milele na duniani mara mia utapokea, lakini uzima wa milele is the first point, na hayo mengine yanaongezewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Yoshua 21:45 anasema halitaanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli. Yalitimia mambo yote, yatatimia mambo yote ambayo Bwana amesema juu yako. Pointi kuu ni shetani hana nafasi unapoishi katika ahadi za Mungu, unapolitunza agano la Mungu, unapotunza utakatifu wako, unapoishi maisha ya utauwa, unapoishi maisha ya haki, adui hana nafasi kwenye maisha yako. Shetani hana nafasi unapoishi kwenye ahadi za Mungu. Mwana wa kifalme akijua ulisi wake, hakuna mtu anayeweza kumdanganya, hakuna mtu anayeweza kumsumbua, hakuna kitu kinachoweza kumsumbua kwa sababu ni mwana wa ufalme. Kwa hiyo wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu, hakuna kitu kitakuwa juu yako, hakuna kitu kitatokea juu yako kikakushinda, kwa sababu ndani yako iko mamlaka ya kimungu imewekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine inasema kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Nisikilize mtu wa Mungu, kufunga na kuomba ni jambo la msingi sana sana sana, ni kimsingi sana, ni jambo la msingi sana, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Namna ya kumshinda shetani. Nisikilize, namna ya kumshinda shetani. Jambo la nne ni kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga hufunga nguvu za shetani, hufunga utendaji wa adui katika ulimwengu wa roho. Nisikilize, maombi ya kufunga na kuomba hufunga utendaji wa shetani katika ulimwengu wa roho, hufunga utendaji wa nguvu za giza, hufunga utendaji wa mapepo na majini na mashetani dhidi ya maisha yako, hufunga utendaji wa adui wa nguvu za giza juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako. Hufunga. Maombi ya kufunga na kuomba, maombi ya kufunga na kuomba hufunga utendaji wa nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haiwezekani kwa akili za kibinadamu, haiwezekani kwa namna, kwa nguvu zako hutoweza, isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi akawaambia vitu vingine haviwezekani kwa kuomba tu, vingine vinahitaji kufunga na kuomba. Maana yake ibada, kusali na kuomba, kuwa karibu na Mungu, kuwa na mahusiano mazuri. Maombi ni mawasiliano kati ya wewe na Mungu, ni mazungumzo kati ya wewe na Mungu. Maana yake ukishafanyika mwana wa ufalme, ni lazima kuwe na maongezi kati yako wewe na Mungu, ili Mungu apate kukujulisha yajayo, ni namna gani utashinda vita, ili Mungu aweze kusema na wewe. Nikaribieni, maandiko yanasema anitafutaye kwa bidii ataniona.
Nikaribieni nami nitawakaribia. Manake maombi ni njia ya kuwasiliana, ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Yesu akamwambia, lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Baada ya kushindwa kumtoa yule pepo, Yesu akamwambia huyu hawezi kutoka kwa namna ya kawaida. Na kuna mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yako. Huwezi kuona badiliko kama hutokuwa mtu wa maombi. Kama hutokuwa mtu wa maombi, nisikilize, huwezi kumshinda shetani kama wewe sio mtu wa maombi. Huwezi kumshinda kama sio mtu wa kufunga na kuomba. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi anasemaje? Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mungu atajuaje haja zako kama hujaomba? Hata kama anajua unachohitaji, ni lazima uombe. Anasema kila aombaye hupokea, kila abishaye hufunguliwa. Nisikilize mtu wa Mungu, lazima uombe ili adui asipate nafasi kwenye maisha yako. Maanake maombi ni chakula cha kiroho, ibada ni chakula cha kiroho. Nisikilize, ibada ni chakula cha kiroho. Unapoomba unaongezeka. Roho Mtakatifu anakupa ongezeko la kiroho, ongezeko la kiroho, ongezeko la kiimani. Unapokuwa kwenye maombi, nguvu, upako unaachiliwa juu yako. Shetani hataweza kukaa mahali palipo na Mungu. Shetani hajawahi kukaa mahali ambapo mtu wa Mungu amejizabihu. Mungu anaachilia uweza na mamlaka unapokuwa kwenye hali ya kufunga na kuomba. Unapokuwa mtu wa kufunga na kuomba, adui hawezi kupata nafasi kwenye maisha yako. Adui hawezi kuharibu mambo yako, kwa sababu nguvu ya Mungu inakuwa juu yako. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kusali na kuomba. Usijisumbue kwa ajili ya ndoa yako eti haina amani. Usijisumbue kwa ajili ya biashara zako haziendi. Je, ni nini ambacho hakiko sawa kwako? Umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Umetubu dhambi zote kwa dhati kabisa na hujazitenda na umeachana nazo kabisa? Je, unakaa kwenye ahadi za Mungu? Neno la Mungu ni silaha, liko ndani yako, unaliishi neno? Ujiulize maswali yote haya. Je, ni mtu wa maombi? Ni mtu wa ibada, wa kufunga na kuomba? Uhusiano wangu na Mungu ukoje mpaka haya yanatokea? Lazima vitu kama hivyo ujiulize, mtu wa Mungu. Lazima ujiulize, mtu wa Mungu, nisikilize na Roho akusaidie unielewe namna ya kumshinda shetani. Si rahisi. Bila Mungu huwezi kwa nguvu zako eti nitamshinda shetani. No. Shetani ni mwongo. Shetani ni mpuuzi. Usipokuwa na maarifa ya kimungu huwezi kumshinda. Ni mjanja mjanja. Mitego yake huwezi kumshinda bila maombi. Huwezi kushinda dhambi bila maombi, mtu wa Mungu. Huwezi kushinda dhambi bila maombi hata siku moja. Huwezi bila msaada wa Mungu, huwezi kushinda. Bila maongozi ya Roho Mtakatifu huwezi kushinda dhambi. Huwezi kushinda dhambi. Kwa sababu gani? Ni nguvu gani itakayokupa wewe uwezo wa kumshinda adui na kutambua ila zake? Kufunga na kuomba. Ukisoma Wafilipi ndio hiyo limesema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa lazima uwe ni mtu wa kufunga na kuomba, uwe mtu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7 anasemaje? Na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Amani na amani ya Mungu, nisikilize. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Ipitayo akili zote. Unisikilize. Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Maana yake Mungu akikaa ndani yako, neno la Mungu likikaa ndani yako. Ndio maana Yesu anasema hivi, mkilishika neno langu na kuishika kweli yote, mimi na Baba tutakaa kwako, alafu utapokea akili ipitayo akili zote. Maana yake utashinda vita. Mtu mwenye akili siku zote hajawahi kushindwa kitu, hajawahi kufeli. Sasa ukimpokea Yesu kawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatubu dhambi zote, ukadai haki zako zote katika Biblia, katika neno la Mungu, kupitia neno la Mungu, anaweka amani ya Mungu isipitayo akili zote ndani yako, vinakuwa ndani yako.
Itawahifadhi, anasema maandiko anasema itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Itatuhifadhi, itakuhifadhi, utakuwa salama. Hata vita ije ya namna gani, utakuwa salama. Watasema wengi walishindwa, lakini wewe utavuka tu. Watasema wewe walioumwa ugonjwa kama huu wamekufa wengi, lakini wewe utapona. Waliosema ndoa za wengi za namna hii zilikufa, zilivunjika, lakini ya kwako itasimama. Watasema biashara za wengi ziliyumba, zilifikia hapa, hazikuendelea tena, lakini ya kwako itaendelea. Watasema wokovu wako kwa majaribu unayokutana nayo, wengi hawakuendelea, lakini wewe utaendelea. Kwa sababu gani? Umepokea akili ipitayo akili zote, na anasema atakuhifadhi katika Kristo Yesu kupitia maombi na kufunga na kujinyenyekeza. Tunapewa nguvu ya Roho Mtakatifu, ambaye nguvu ya Roho Mtakatifu inatupa kushinda zaidi ya kushinda, inatuimarisha maisha yetu ya kiroho. Nikupe mfano mmoja wa mwisho na utanielewa. Simu bila chaji haiwezi kufanya kazi. Kwa maombi ni kama chaja kwa mtu wa Mungu. Maombi ni kama chaja kwa mtu ambaye anataka kufikia kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Kwa maombi ni chaja. Maombi ni chaja. Ni chaja ya maisha yako ya kiroho. Ni chaja ya maisha yako ya kiroho. Kwa ukimpokea Yesu kwa dhati, ukatubu dhambi, ukadai ahadi zako kwa Mungu kupitia maandiko matakatifu, kuomba na kufunga juu ya maisha yako, kuwa mtu wa ibada, ni lazima ushindi utokee tu. Mtu wa Mungu, haijalishi upo kwenye hali gani, lazima ushindi upokee tu. Kama hujamwamini Yesu, ukifuata hizi hatua, ni lazima tu utaona mwanga mbele yako, utaona ushindi mbele yako. Walipotamka laana, utaona baraka. Walipotamka mauti, utaona uzima. Walipotamka kushindwa, utaona kustawi, kwa sababu ndani yako umepokea akili ipitayo akili zote duniani. Umekuwa mwana wa ufalme, umekuwa sehemu ya ufalme. Yesu alimshinda shetani msalabani. Sasa ushindi ni wetu, ushindi ni kwa ajili yako. Yesu akikaa ndani yako, wewe ni mshindi, kwa sababu Yesu alikwisha kushinda. Nipende kukuambia neno hili, mtu wa Mungu, wewe ni mshindi, umekwisha kushinda, umeshinda kwa kulipokea neno hili, kwa kumpokea Yesu Kristo umefanyika mshindi kwenye maisha yako. Haijalishi unapita kwenye kipindi gani, Biblia inasema atawapa ni atawahifadhi katika Kristo Yesu. Atahifadhi mioyo yenu, atahifadhi maisha yako, atahifadhi ndoa yako, atahifadhi afya yako. Kwa sababu damu yake inanena mema kwenye maisha yako, damu yake inanena mema kwenye maisha yako. Atakuhifadhi. Roho Mtakatifu atakupa nguvu ya kuinuka tena. Haijalishi umefika kwenye kipindi gani, kubali kuanza upya. Ukishakosea ukubali kuanza upya. Ulimkosea Mungu tu, geuka, tubu, geuka, naye Mungu atakuhifadhi. Mungu atakuhifadhi. Ukitubu na kugeuka, Mungu atakuhifadhi. Anza upya, mtu wa Mungu. Umeishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu, umeishi maisha ya kutokumpendeza Mungu. Je, umepata faida gani? Zaidi umeishia kudhalilika, umeishia kuonekana kiumbe kisichokuwa na thamani, lakini Yesu bado anakupenda. Neema imetokea kwako leo. Kama hujampokea, mpokee Yesu, kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kushinda, uweze kuishi maisha ya ushindi, uweze kuishi maisha yenye furaha na amani kwenye maisha yako. Yesu bado anakupenda, mtu wa Mungu. Ni kweli umeokoka, lakini maisha yako hayako sawa, mwenendo wako hauko sawa, tabia yako haiko sawa, lakini leo ashukuriwe Mungu, ametoa neema leo hii. Ninayo nafasi, nataka nikukaribishe mpendo wangu. Nina habari njema nataka nikuambie. Yesu bado anakupenda. Unaweza ukageuka ukampokea akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatubu dhambi zako zote ili ufanyike mshindi kwenye maisha yako. Waliokudharau waone ukistawi, waliokuona hufai waone ukifaa. Yesu amebadilisha watu wengi. Yesu amebadilisha watu wengi. Hata mimi ni miongoni mwao ambao walibadilishwa na Yesu. Maisha yanabadilishwa.
Nikualike wewe ambaye bado hujampokea Yesu, na wewe ambaye tayari ukwisha kumpokea Yesu lakini ukajikuta umeanguka. Roho Mtakatifu ananisemesha ndani, ni nafasi sasa ya wewe kuachia tena maisha yako kwake, kukabidhi moyo wake kwake, ili ufanyike kuwa mtoto wa Mungu, ili ufanyike kuwa sehemu ya ufalme, ili ufanyike kuwa, maana anasema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kukukaribisha. Nipende kukukaribisha. Sasa unaweza ukanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele zako, ninatubu, naomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Nimesikia leo habari zako njema, nami Yesu nimeamini ili nifanyike mwana wako. Kuanzia leo nimekupokea Yesu, nimekuamini wewe. Bwana Yesu, naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Sasa Bwana Yesu, ninakupokea kuanzia leo, wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Fumba macho niombe. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtumishi wako huyu ambaye amesikia na kukupokea wewe. Neema yako ikamtunze, ikampiganie kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Na mkabidhi mikononi mwako, naangusha kila aina za magonjwa, laana, nuksi katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba na kushukuru mahali popote ulipo umempokea Yesu. Mungu akubariki sana kwa kuwa ulikuwa pamoja nami katika somo hili. Tukutane wakati mwingine. Amen.